Ni Meresha Owiti. Mafuriko yanayoendelea kushuhudiwa katika sehemu tofauti za nchi yamesababisha kuharibiwa kwa makazi 3970, kuvurugika kwa usafiri pamoja na kilimo, huku yakisababisha vifo vya watu 12 katika kaunti 21 zilizoripotiwa mafuriko hayo. Katibu wa kudumu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Daktari Raymond Omolo akiwa kwenye ziara ya kutathmini athari za mafuriko sehemu ya magharibi mwa Kenya, amesisitiza kuwa ni sharti taifa liekeze kumradhi kwa ushirikiano na wa kibinafsi wa umma kama njia moja ya kukamilisha miundombinu ambayo itakayozuia mafuriko. Bramwell Bwire na maelezo zaidi.
Mafuriko makubwa ambayo yameshuhudiwa nchini kwa wiki kadhaa sasa yamewacha maelfu ya familia wakihama makazi yao. Zaidi ya familia 3,000 katika kaunti 21 zilizoathirika wamelazimika kuhamia mahala salama baada ya kupoteza si tu mali yao bali pia utulivu waliowahi kufurahia. Moja kati ya familia hizo ni ya Wendy, si jina lake halisi. Ni mwanamke wa miaka 27, ana ujauzito na ana mtoto mdogo. Kwa miezi 18 iliyopita, yeye na familia yake wameishi katika hema hili lililowekwa katika kambi ya muda.
Yaani mtu ananiangalia saa zingine mimi ni msichana, si ndio? Vile niko na ball. Akiingia hapa ndani, si anafanya kitu kenye anataka kufanya.
Mita chache pembezoni na kutana na Morris Okite, ana takriban miaka 44. Baada ya machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2007 alilazimika kutorokea kwao nyumbani kutoka Nairobi, asijue kwamba kule kijijini vilevile yangemsibu yayo hayo maisha ya mkimbizi.
Mimi hajakaa mzuri tangu mimi atoke Nairobi mpaka saa hii. Naomba serikali, kama serikali inasaidia mimi.
Saa hii nimechoka kukaa kwa tandarua. Sasa naomba serikali kama ataweza kubali na sisi tusaidie sisi.
Tukitafuta wawekezaji wenye watakuja kufanya hiyo project, tusilete kelele. Unajua, mara nyingi kama Wakenya saa zingine hata before watu waelewe ni nini inaendelea, watu wanaanza kusema oh, haiwezekani.
Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Familia za watu